Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunaona kwa upande mwingine msimamo huu unavutia kwa jinsi ambavyo vilabu vinashindana na kupeana ushindani pindi ambapo vinakutana. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia kuna timu tayari zimeshacheza mechi za mzunguko wa 21, vilabu vingine vikicheza mizunguko 20, vilabu vingine vikicheza mizunguko 19. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaiona klabu gani ikienda kuibuka na ushindi ama kubeba ubingwa msimu. Tuambie eneo la comment, alafu like video yetu kama unaamini klabu ambayo umeitaja itakwenda kuibuka mabingwa msimu huu. Fahamu kwa upande wa klabu inayoburuza mkia nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni KMC ama Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 4. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba amecheza mechi 19 akishinda mechi 14 akitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 39 na kuruhusu mabao 18 akiwa na alama 45 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza michezo 21 wakishinda mechi 14 wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 47 na wao kuruhusu mabao 16 wakiwa na alama 47 katika nafasi ya pili.
Anayeongoza ligi ni bingwa mtetezi Young Africans ama Yanga ambaye amecheza michezo 20 akishinda michezo 17, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Kwa upande mwingine Yanga amefunga mabao 49 naye kuruhusu mabao 11 akiwa na pointi 52 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kinara kwa sasa ni Young Africans ambaye amecheza mechi 20, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Azam, nafasi ya tatu ni mnyama Simba Sports Club.